Zaidi ya vijana 500 kutoka eneo bunge la Changamwe wanatarajiwa kupokea mafunzo ya udereva yatakayodhaminiwa na Hazina ya Ustawi wa Maeneo Bunge, yani CDF. Mradi huo uliosimamiwa na afisi ya mbunge wa Changamwe Mheshimiwa Omar Mwinyi unalenga kunufaisha vijana kama njia mojawapo ya kuwapa mafunzo na hatimaye kuwapa kazi hapo baadaye.
So wazazi tulioko hapa, kama tuna watoto ambao wamemaliza standard 8 ama form 4 na hawana namna ya kusonga mbele, hawa watasomeshwa bure, hata sisi tuwalipia na serikali pia inawalipia pia vile vile. Madriver tusije tukawadharau tukaona labda ni kazi duni. Kule sehemu ambazo zimeendelea, madriver ni watu ambao wanaishi maisha mazuri. Hata ukienda Ulaya, ukienda mahali popote, utakuta madriver ni watu ambao wanaishi maisha kama mtu mwingine yote. Na sisi pia hapa tukiweza kuweka nidhamu zetu sawasawa, hatutakuwa tofauti. Na pia hapa tunaona madereva wengine, najua madereva malori ambao wamejenga nyumba zao, wanaishi ndani ya nyumba zao.
Aidha, vijana hao wameshauriwa kuchukua mafunzo hayo kwa makini na kupokea udereva kama kazi yoyote ile itakayowasaidia kupata riziki ya siku zao za usoni.
Kuna mtihani baada ya course yako, kutakuwa na mtihani. Usipofaulu, na sahii system zimebadilika, walikuwa polisi, sahii ni NTSA na they are a bit stricter, wako strict. Usione ni mambo na kuendesha tu, no, kuna sheria pia lazima usome. So ukianguka mtihani itakugharama 1650.
Nikiripotia runinga Tawala, jina langu ni Shadrack